Tu unaishiishi tu. No, mwambie jirani yako badilisha utamaduni wa maisha. Amen. Nyumbani mwa Bwana ni mwa furaha, ndio pana tiba ya mwili na pana tiba ya roho. Sema amen. Amini ninachokwambia ni kweli. Hallelujah. So nisichukue muda mrefu sana kwa sababu tuna mambo yaliyoko mbele yetu ambayo ni ibada, na leo tutashiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo kwa njia ya imani, lakini sisi kwenye kanisa tumezoea kuita meza ya Bwana, ila leo pia tutakaposhiriki tutatoa na sadaka zetu kule mwisho. Amen. Amen. Kwa hiyo niombe leo ukae mkao mzuri sana wa kuelewa, kwa sababu tutaomba na nitajitahidi sana kufundisha in a very nutshell. Mungu anisaidie kwa sababu ninafundishaga sana. And then tuombe, na ninaamini kila mmoja ni muamini, anaamini katika kile ambacho anakiomba kwamba Mungu anafanya. Sema amen. Amen. Nikutie moyo, unapoamini amini tu. Na ndivyo Biblia ilivyosema, amini tu. Amini tu, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Amini tu. Usiwe unauliza uliza sana wakati vitu vinatakiwa kutokea kwa jinsi ya imani. Kanuni ya kiroho siku zote inapishana na kanuni ya kimwili. Kanuni ya kimwili inasema pale unapofikia mwisho wa kushindwa unaacha. Kanuni ya kiroho inasema wewe unapofikia mwisho kwenye kanuni ya kimwili kushindwa, imani ndio inaanza kufanya kazi. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Kwa hiyo nilitegemea sana kwa mtu yeyote ambaye ni mwanadamu mwenye ufahamu tu mzuri amempokea Yesu, unapofika ukasema hapa sasa akili yangu imeshaishia hapa, pale ndio nataka kusema sasa switch ya imani waka, fanya kazi. Niliwahi kuwashuhudia hapa siku moja kwamba mimi na mke wangu tuliwahi kuishiwa gesi nyumbani nikiwa nimetoka kuoa. Right? Yeah. Imagine nimemaliza honeymoon nimerudi nyumbani alafu ndio gesi imeisha alafu sina hela. Nikaenda jikoni nikamwambia, wewe mtungi wa gesi unatakiwa kuwasha moto mpaka nitakapopata pesa za kukununulia gesi. Nikamwambia mama kawashe moto tunywe chai, kawasha moto, akapika chai. Mchana akapika mboga ambayo ni nyepesi kabisa kuipika kwa kutumia moto ambao ni wasiwasi, inaitwa nini? Dagaa na ugali. Na jioni akapika. Huwezi kupika maharage kwenye moto wa wasiwasi au nyama, unawezaje? Akasema wewe Devi unanipanipa tu imani hizi pasha moto ni kwa sababu tu hii gesi ilikuwa inamalizikia. Nikamwambia rafiki yangu ndio imeanza kufanya kazi. Kesho yake akawasha moto akapika. Wiki ya kwanza, wiki ya tatu, mwezi wa kwanza akasema hakuna kitu kama hicho. Akaanza kuchemsha maji ya kuoga asubuhi kwenye gesi hiyo hiyo, anachemshia nyama hapo hapo, maharage hapo hapo. Mwezi wa pili ukaisha, gesi inaendelea kuwaka. Gesi iliisha mwezi wa tatu. Kwa tunapoamini unaamini tu, kwa sababu yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na hauwezi ukaweka usomi mwingi, hakuna physics wala chemistry ambayo unaitumia kwenye kuamini kwamba yani you can't solve x, hakuna find x kwenye masuala ya imani. Hakuna kutafuta sijui, sio quadratic equation kwamba utasolve x na y. Imani ni habari ya kuona kisichoonekana mwilini. Unaona rohoni, alafu unafanya. Alafu application yake unaongea. Amen. Hamjanielewa. Last 2 weeks nilikuwa nipo ofisini kwangu, moyoni mwangu tu nikasukumwa, kuna mtu mmoja hujawahi kumtembelea kwa takriban miaka miwili. Then nika mtext, hujambo? Akaniambia sijambo mzee. Wananiitaga babu huko ninakohudumu kwenye huduma za wanafunzi wengi, mimi ni babu kwa sababu nimeishi miaka mingi kwenye huduma za TAFES students. Sema mzee sijambo, unaendeleaje na mke na mume na watoto wako? Akasema naendelea vizuri. Nikamwambia tu nimesikia moyoni mwangu nikwambie hivyo, ninamtext, Nimesikia moyoni mwangu nikwambie no more Egypt. Yaani Misri mwisho leo. Sema namaanisha nini mzee? Nikamwambia leo ndio turning around yako. Mungu anageuza, napenda neno analotumiaga majeshi, 360. 360, yani unageuka inavyopaswa kugeuzwa. Nikamwambia ninajua una ajira, lakini mimi nimeambiwa nikwambie hivyo. Na sikuombei, message yangu niliyokutumia ndio maombi. Akanitikia amen. Siku mbili baada ya siku hiyo nilivyomtumia message, akanitext, akaniambia mzee shalom. Nikamwambia shalom. Akasema nimepigiwa simu na kampuni kubwa sana nchini inayouza vifaa vya electronics na electricity kutoka Nigeria. Mimi ndio niwe manager na msimamizi mkuu wa nchi. Lakini wameniambia watanifanyia interview siku mbili zijazo. Kwa hiyo unaniambia niichukue hiyo kazi au niiache? Nikamwambia wewe, for good 5 years tunasubiri kazi, unaniuliza swali kama hilo? Chukua kazi. Ilipofika siku ya interview hakukuwa na internet, na waliokuwa hawana internet walikuwa ni wale wanaomfanyisha interview. Kwa hiyo interview haikufanyika. Akaniambia mzee, interview haijafanyika, kwa hiyo sijui kama ile kazi ninayo au sina. Nikamwambia relax. What faith says, imani inavyosema sio internet inavyosema. Jumapili jioni wakampigia simu akamwambia Jumatatu unaanza kazi na tunakulipa mshahara wako. Kwa hiyo saizi yuko kazini. Okay, kwa hiyo jamani, imani haihitaji kitambi. Si mnaniona na mimi ni mwembamba kama hivyo. Inahitaji uthubutu. Sema amen. Sasa mgeukie jirani yako mwambie hii ni kazi ya kujenga mambo yakawa. Okay. Sasa somo langu alikuwa imani, nilikuwa na kujenga kwenye kitu ninachotaka kufundisha. Leo ninataka nifundishe kuhusiana na habari ya Holy Communion, meza ya Bwana. Na mara nyingi huwa ninakwepa sana kufundisha hili somo kwa sababu nikilifundishaga tu kuna sauti moja inanijia ya baba yangu mzazi inasema utakuwa mchungaji, na mimi ninamwangalia ninamwambia sifikiri. Kwa hiyo wakati ninaandaa somo la kufundisha hapa, I was pushed to teach this. I don't know my destiny, but God will be my destiny. And I'm ready for anything. If to be a pastor, I will. Kwa wale ambao mfahamu, mimi nimezaliwa baba na mama akiwa ni mchungaji. Yaani mimba tu yeye mzee ni mchungaji na anahubiri imani kuliko mimi. Yeye aliwahi kusafiri na shilingi 500 kutoka Iringa mpaka Harare Zimbabwe, na chenchi ya shilingi 200 ikabaki hata hii leo. Amini maneno yangu. Huyo mzee. Kwa leo tutajifunza kwa habari ya meza ya Bwana. Mwambie jirani yako ni kuhusu meza ya Bwana. Amen. Na watu wengi tunazo akili na ufahamu, tunafahamu tunapozungumza kuhusu meza ya Bwana, tunapata picha kuhusiana na ibada ambayo huwa ni ushirika mtakatifu. Na kwa nini tunauita ni ushirika mtakatifu? Ni kwa sababu kwanza neno kushiriki linatokana na kile kitendo tunachokifanya cha kula mkate ambao unawakilisha mwili wa Kristo na kunywa damu, kinywaji, I don't know, the drink, ambayo ni damu ya Yesu kwa njia ya imani, right? Kwa hiyo na sisi kwa sababu vinawekwa kwenye meza, na kwa hiyo sisi tunajua kikitengwa chakula cha Bwana mezani, ile iliyoko pale mbele inaitwa meza ya Bwana. Na mimi ninawashukuru Word Alive kwa sababu hamuhitaji meza ili iwe ya Bwana, kwa sababu mmeshatufundisha kuwa na imani kwamba tunachokula ndicho kinachohitajika. Amen. So tufungue kitabu cha Marko sura ya 14. May the Lord help me. Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 22 mpaka wa 26. Marko sura ya 14 mstari wa 22 mpaka ule wa 26. Kitabu cha Marko Sura ya 14 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila. Hii ni hadithi ambapo Yesu alikuwa yuko na wanafunzi wake, and this day walikuwa wanakula chakula kwa pamoja. Sitaki kueleza the ground hasa kwa sababu ya muda, lakini walipokuwa wakila, Yesu sasa akautoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa, akasema. Akautoa. Naomba ukisoma haya maneno uyasome ukiwa una picha kamili. Akautwaa mkate, unapata picha ya kutwaa mkate, alafu akaubariki, tunapata picha. Baada ya kuubariki akaumega. Matendo matatu aliyafanya hapo. Baada ya hapo akafanya tendo la mwisho la nne, akawapa, and then ndio akaongea maneno akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Ngoja niweke hapo koma. Ni kitu cha ajabu, Yesu alikuwa akiongea, watu walikuwa wanapewa kitu ambacho ni chakula mdomoni kabisa cha kutafuna, halafu okay, let me majeshi njoo, maana wewe ndio ninakuonea hapa. Quickly run. Alafu pia nimuombe pastor, please come here. Sisi ni vijana hapa, naweza tukaoneana. Okay, sasa hapa Pastor Oria, majeshi, weka chakula hapo. Weka hiyo, hiyo ndio sahani yetu ya chakula. Weka juu vizuri baba. Amen. Sasa jamani, sisi ni wanaume watatu wenye nguvu. Amen, amen. Yesu alikuwa na wanaume 12 wenye nguvu zao za kula.
Tuanze kula.
Ni chakula gani baba unapenda?
Mkate na nyama. Mkate na nyama.
Kate nyama. Haya, sasa tupate hapa ndio kitimoto na mkate. Tuanze kula. Mungu, ninakushukuru kwa mkate huu ambao utakuwa ni alama ya mwili wangu. Amen. Hawa jamaa wameendelea kula? Kanisa wameendelea kula hawa watu? Sasa kwa nini umetulia? Pastor, kwa nini uliacha kula?
Na kiongozi wetu pia alisimama.
Unaona hawa watoto na majibu tofauti eh? Kwa hiyo there was a time wengi sana huwa tunakuwa not assembled, kwa sababu hata baada ya kuomba hamjui nataka kufanya nini. Kwa hata kupicha huko mbele ni nini kitakuja kutokea si rahisi. Kwa sababu gani? Tendo lililofanyika lilikuwa ni la haraka sana, la ghafla sana, ambalo watu hawakuliamini kwamba litatokea kwa wakati huo, na ndio limefanyika. Sasa sikiliza sentensi inayofuata, Pastor Weria na majeshi. Imagine mimi baada ya kuumega mkate nikawaambia, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akili yako haraka haraka inawaza mimi na nini?
Umechanganyikiwa.
Nendeni, amnifai. Mimi nimechanganyikiwa. Kwa it was totally confusing at the first time wakati hiki kitu kinatokea kwa wanafunzi. Kilikuwa ni kitu chenye kuwachanganya sana. Na wakiwa wanaendelea hivyo kujiassemble, mstari unaofuatia Yesu anafanya kitu kingine ambacho kilikuwa ni kipya zaidi. Mstari wa 23, akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Umepata picha akatwaa kikombe, umepata picha amewapa, umepata picha wote 12 wanaanza kunywea kikombe kimoja, Alafu mstari wa 24 akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 26, nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Okay, so I just want to tell you, nataka nikwambie kwamba mwanzoni wakati meza ya Bwana inaanza as introduction katika Agano Jipya, wanafunzi walikuwa very shocked. Na ninafahamu watu wengi pia katika maisha yetu, haya matendo tunapoyafanya, wengine yalianza kuwa very shocked, alafu baadaye kwa sababu ya kutokuelewa umuhimu sana, wachungaji wanafundisha sana. Niamini mimi ninachokwambia, kwa sababu huwa ni neno la Mungu linalofundishwa hapa na mimi huwa nalisikia. Yaani katika vitu ambavyo wanasisitiza sana ni habari ya kazi ya msalaba. Na mambo mengi sana yanayohusiana na kazi ya msalaba lazima yataambatana na usharika mtakatifu wa meza ya Bwana. Lakini wengi sana huwa tunakwama mahali kwa sababu either hatuelewi kama ambavyo wanafunzi hawakuelewa kwa haraka, au either tumefika mahali tumeamua kukaza ubongo, hatutaki kuelewa, na tumeamua kufanya iwe ni liturgia, yani ni utaratibu wetu na utamaduni wetu kufanya hivyo, kwamba watapita watatugaia kile kidude na kile kikapu cha juisi, utakula, utakunywa, utaambiwa mshukuru Mungu, basi. Sasa leo nataka tuiangalie kwa tofauti kidogo, namna ilivyo sensitive kwetu. Na kwa bahati iliyo nzuri, makanisa mengi ya Kipentekoste, isipokuwa hapa ndio sijasikia, ila mimi nimeishi huko kwenye makanisa ya Kipentekoste, baba yangu anayajua vizuri yale ambayo Angele na Waberewa na Mbengo zinaachelea kule. Kabla ya kushiriki, kuna neno huwa linasomwa ambalo linakwambia kabisa kama haukutubu vizuri usije. Yes. Ila hapa, hebu mwambie jirani yako hongera kwa kusali Word Alive. Hapa wewe unafundishwa kimbilia, kwa sababu kule ndio ukombozi na uzima ulipo. Ungekuwa unaishi kule wewe ungekuwa ushiriki mwaka mzima. Yaani ukijitahidi sana unashiriki mwaka mpya, kwa sababu watu wengi wakimaliza mwaka wanatubu sana. Am I talking to someone? Kwa hiyo mwili wa Kristo ni mwili wa Kristo kama yeye alivyojitambulisha. That's number one. Number two, damu ya Kristo ni damu ya Kristo kama alivyoitambulisha. Na unapata picha halisi kabisa kwamba hiki kitu ni mwili wa Kristo na hiki ni damu ya Kristo. Ninaongea hivi kwa upole kabisa na unyenyekevu, Mungu anisaidie unielewe. Hutakiwi kuwa puzzled, hutakiwi kushangaa na wala hutakiwi kuifanya hiki ni kipengele fulani ambacho tunakifanya kila mwezi. Hapana. Hii ni ibada kamili na inapaswa iwe ni tabia yako kama mwamini kuifanya ibada hii kila utakapokuwa ukisukumwa na Roho wa Mungu ndani yako kufanya. Sema amen. Amen. Kwa wanafunzi pia ilikuwa ni jipya sana. Sitaki kusoma history, lakini theologians wanaamini miaka 1800 kabla ya Yesu kuzaliwa, tukio kama hili lilifanywa kwa njia ambayo si rasmi sana, ambapo Abraham alienda kupigana kumkomboa ndugu yake Lutu dhidi ya vita iliyokuwa ikifanywa na wafalme fulani watano kule Sodoma na Gomora, na Lutu akatekwa pamoja na vitu vyake. Abraham akaandaa jeshi la watu takriban 350 kwenda kumkomboa ndugu yake. Alipokuwa akirudi baada ya kumkomboa Lutu, alikutana na mtu mmoja aliyekuwa kuhani ambaye ni maarufu sana kwenye Biblia, anaitwa Melkizedek. Na pale alipomuona, Biblia inatuambia kwa sababu Melkizedek alikuwa akimwamini na kumwabudu Mungu ambaye Abraham alikuwa anamwamini, Melkizedek alitoa sadaka na zawadi ya mikate na divai kwa Abraham, na Abraham akatoa sehemu ya 10 ya mali zake kwa Melkizedeki. Na hapo ndipo fundisho la fungu la 10 lilianzia kutoka Agano la Kale na meza ya Bwana. So meanwhile, Tunakuja kuiona Yesu akimega mkate wakati watu wanatandika msosi, watu wenye njaa zao nzuri na wanakula ipasavyo. Kumbuka Petro alikuwa ni mvuvi, kwa hiyo ninaamini alikuwa ni mtu anayekula vizuri. Ghafla kinatokea kitu kama hicho. It was shocking. Lakini alitengeneza na kile kitu kiliingia kwenye mioyo yao na kufanya turning around, kikabadilisha maisha yao na kuona umuhimu kwamba ndio maana hata hawa walivyosikia nimesali waliacha, kwa sababu walielewa kinachoanza kufanyika hapa sio karamu ya kula, ni ibada. Sio kitu ambacho ni tamaduni yetu kufanya, kimegeuka, kimekuwa ni kitu halisi na maalum, ni ibada. Am I talking to someone? Amen. Sasa tusome kitabu cha John, kitabu cha Yohana, na nitakaa hapo sana na Mungu atusaidie. Kwa hiyo sitaki kueleza sana kwa sababu wanafunzi pia waliendeleza utamaduni huu, tena wanafunzi wao walioendeleza sana. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona wanafunzi walikuwa wakiumega mkate nyumba kwa nyumba, kila walipokaa walikuwa wakiumega mkate. Na wao ndio walikuja mpaka kwenye hiyo matishio ya kuambia watu kama ulikuwa umefanya vitu havieleweki eleweki usije kushiriki utapata adhabu. Wakina mchungaji Peter walikuwa wana hiyo injili kali kabisa. Unajua, ngoja niwaambie kitu chenye kutusaidia sote. Zamani wakati kanisa limeanza, kanisa la Mungu, lile kanisa la mchungaji Petro lilikuwa na nguvu ya Mungu in such a way, ulikuwa ukidanganya huwezi ukasurvive, huwezi kuishi. Kama uamini wewe muulize Anania na Safira. Yaani kiwanja wameuza wenyewe, kwanza sadaka wametoa wenyewe ya kiwanja, hawajalazimishwa. Wakauza kwa bei walioipanga wao wenyewe, alafu wakadanganya kwa sababu kanuni ilikuwa inasema utaleta mauzo yote. Wao wakaleta walichoona kinafaa. Biblia inatuambia alipokuwa akikanyaga tu hivi mzee Anania anamfuata mzee Petro. Mzee Petro alikuwa anaona shamba na bargaining na kiwango cha pesa alichokiacha kwenye kibubu. Anambia, mzee Anania, wewe kwa nini? Wakati mzee Anania anajitetea, Petro anaanza kujibu kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wakati mzee Petro anajibia, Anania alikuwa anakata roho. Imagine nguvu iliyokuwepo humo ndani ilikuwa ni ya kiasi gani? Halafu sasa anakuja Safira mke wa Anania, ambaye hapo sasa alikuwa hajijui kwamba yeye ni mjane, maana amekuja walishapanga tangulia mimi nakuja. Sasa yeye kashapata ujane hajui, anakuja na pambio zake nzuri, tembea na Yesu, tembea na Yesu we, ametembea na Yesu. Jamani Bwana asifiwe. Mchungaji Petro yupo jamani. Jamani mmemwona mume wangu Anania? Yaani wakati anaongea hivyo tu mzee Petro anamwambia waliotoka kumzika mumeo ninaisikia miguu yao inawasili. Wakati anaanza hivyo, Safira naye anaanza kukata roho. Sasa hivi nadhani ile nguvu haipo. Pia nikwambie ipo. Don't take God's things for granted. Usivichukulie vitu vya Mungu kwa mazoea. Ipo. Inaweza sikugharimu kukata roho, lakini ikakugharimu maisha yako kukwama kwenye mazingira mengi. Usicheze na vitu vya Mungu na wala usipuuzie mambo ya Mungu kwenye nyumba ya Mungu. Kila kitu ambacho kinaongelewa hapa mbele, iwe ni matangazo, kitu chochote, maadam kinatoka kwenye instructions za makuhani, watumishi wa Mungu, fuata. Anyway, sio somo langu, sijui kwa nini nimeongea hivyo. Nadhani Mungu ana message na sisi. Sema amen. Kitabu cha Yohana sura ya 6, hapa tutasoma na hapa ndipo nitakapofundisha, na Mungu anisaidie ili tuweze kuifanya ibada hiyo. Kitabu cha Yohana sura ya 6 tutasoma mstari wa 35, halafu tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 48 mpaka wa 58. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 35, the book of John chapter 6 verse 35, and then tutaruka tutasoma mstari wa 48 mpaka 58, and then we'll jump to verse 48 to 58. Mstari wa 35, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Sasa hapa Yesu anajitambulisha in a very good way, clear, kwamba yeye Yesu ni chakula, chakula cha uzima, cha uzima, cha uzima. Neno uzima watu wengi sana tumeliweka katika maana na tafsiri ndogo sana kwamba unaumwa alafu umepona. Neno uzima lina tafsiri pana sana hata katika mambo yetu ya kila siku. Hatua yoyote ya maisha yetu ikiwa haiendi inavyopaswa kwenda, kunahitajika uhai. Uhai ni uzima. Na anaenda mbele kabisa kujielezea kwamba yoyote anayemla yeye kama chakula cha uzima hataona njaa. So tunaposhiriki, ukishiriki kwa jinsi ya mwilini, kiukweli nikimwangalia hapa mchungaji John ambaye ni nakumbuka wakati kabla hatujaoa tulikuwa wembamba kama mimi, lakini sasa Bwana amekujalia mwili, haleluya. Huwezi kushiba kile kimkate kile. Kile hata Mika mtoto wangu ashibi kama unashiriki kwa jinsi ya mwilini. Na ndio maana kuanzia leo tutajifunza kanuni chache ambazo ni za kawaida kabisa za Mkristo. Moja ya kanuni tutakayoikuta kule ni lazima unapofanya matendo haya uyafanye kwa njia ya imani. Ukishiriki kwa njia ya imani, ndio hiko kipengele kinachoitwa uzima kitatokea kwenye maisha, kwa sababu yanafanyika kwa jinsi ya rohoni, halafu yanakuja kutokea matokeo kwa jinsi ya mwilini. Vivyo hivyo amesema katika swala la damu, mimi ndimi chakula cha uzima, na amesema hapa kabisa, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa kuna vitu ambavyo kiukweli kwenye maisha yetu watu wengi tunatafsiri njaa njaa tu na tunaiona kama hivyo ni Biblia imesema njaa. Njaa ni yale mambo ambayo kiukweli kwenye maisha you think unaona kwamba hauwezi kusatisfy, haujasatisfy, haujatoshelezwa. Sijui nitumie hicho ni Kiswahili sahihi bila shaka. Kuna watu kwenye maisha tunaishi tukiona sijatoshelezwa. Na hawa ni watu ambao mara nyingi wana tabia nyingi za ajabu ajabu. Si somo langu la leo, lakini moja ya tabia zao ni hapa hapa syndrome. Wana ugonjwa unaitwa hapa hapa syndrome. Sisi madaktari tukimkuta mtu yani akija hospitali hapa anakuambia naumwa hapa, naumwa hapa, naumwa hapa, alafu daktari naumwa hapa. Yani ndani ya dakika 5 anaumwa mwili mzima, yani kote yeye anaumwa. Ukigusa hapa panauma, ukigusa hapa panauma, tunaita hapa hapa syndrome. Kiukweli anakuwa haumwi, ila akili ndio inaumwa. Kwa hiyo tunampeleka kwa psychologist, alafu ndio akirudi tunajua anaumwa wapi. Kwa hiyo watu ambao hawajawahi kutoshelezwa wana hapa hapa syndrome. Huwa anafanya kila kitu akiamini kila kitu kwake kitamsaidia kutoshelezwa. Anauza maandazi, akimaliza anabeti, akimaliza kubeti anafanya biashara, akimaliza anafanya hiki. Yani ni hapa hapa syndrome. Kila kitu anafanya, hana focus. Anaamini kila kitu kinaweza kumsaidia. Njaa. Hawa ndio wale ambao utamkuta yuko kila mahali akitafuta imani ya kila mahali, akiamini imani ya mahali popote pote kote inaweza kumsaidia kutoka. Njaa. Njaa inaweza isikupe maelekezo. Ndio maana Pastor Weria na majeshi nilivyowaambia tule, hawakuanza hata kuuliza tunaanza na mkate au na nyama. Niliona tu mikono inatumbukia kwenye sahani inapeleka mdomoni. Sasa mwili wa Kristo unashibisha. Jamani, mwili wa Kristo unashibisha. Yaani Yesu ni yote katika yote, vyote, kote, pote, kokote. Unashibisha. Hutaweza kuona njaa kamwe. Na damu ya Yesu ina fulfill kiu.
Kuna watu ambao ninakutana nao mara nyingi kwenye spiritual counseling, so wananiambia, yani mtumishi, mimi naomba uniombee tu, kuna dhambi fulani inanitesa, hiyo inanisumbua sana. Sikiliza tu, kukata mzizi wa fitina leo tukishiriki once for all, kwa sababu yenyewe itakufanya usione kiu tena. Sasa tunaposhiriki haya, usishiriki kwa nadharia. Kumbuka nimeanza kuongea kule stori zangu za imani. Focus. Focus to the ground of faith. Anza kulenga katika mlengo wa imani, alafu fanya kwa vitendo. Mstari wa 48. Anarudia tena, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hawakuweza kusurvive. Na ilibidi atoe mfano wa mana kwa sababu chakula cha mana kilikuwa ndio cha msingi sana kwa wana wa Israeli. Wao ulikuwa ni muujiza mkubwa sana uliwahi kutokea chini ya jua kuhusu chakula. Jamani, niwaambie kitu, mkisoma Biblia msisome tu kama nadharia. Tusome Biblia tuone katika uhalisia. Hebu tupate picha hapa, Wakristo, Bwana asifiwe. Yaani tunatoka nje tu inaanza kunyesha mvua ya baga na pizza. Nina uhakika watu wote mtarudi ndani humu na mtakemea sana. Sasa wale watu walikuwa wana njaa wakamlalamikia Musa. Musa akamwambia usiwaze, waambie nitawalisha. Wanaamka asubuhi wanakuta mvua ya mkate zina. Hapo ni jambo la ajabu. Kwenye Biblia waonyeshe wale mabwana kama walikuwa wanashangaa, wanaokota tu na wanalalamika, mzee tumemiss pilau. Huku wanakula, yani wanakula cha bure, hata kinanyesha hawajali, tunataka nyama. Kwa hiyo kwao walikuwa na count kama muujiza mkubwa sana. Na ndio maana Yesu aliwaambia babu zenu huko walikulaga mana lakini walikufa pamoja na kwamba ilinyesha. Ila hiki mnachokila mimi hiki mtaishi. Kwa sababu Yesu alikuwa anaonyesha eternity. Naongea na Wakristo au naongea injili ngumu sana? Great. Mstari wa 50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila akile wala asife. 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Uzima wa ulimwengu. Ulimwengu. Ndugu zanguni, tunaishi ulimwenguni. Kuna kila sura, hali, haja, hoja zinazojitokeza katika ulimwengu huu. Makwazo, upinzani, vishawishi, kukatishwa tamaa, kurudishwa nyuma, kudhulumiwa, kuonewa, wengine wanapokonywa haki zao, kuna wengine wanapata ugumu wa kufanya vitu kwa sababu ya mambo ambayo hawaelewi, kwa sababu anakuambia nimefanya kila kitu lakini nashangaa hiki kitu hakiendelei mbele, sijui ni kwa nini. Nimeendelea kumwamini Mungu lakini mahali nilipo mtumishi nimechoka sana. Sikiliza, chakula ambaye ni Yesu, chakula cha uzima ni uzima wa ulimwengu. Na tunaposhiriki, shiriki kwa imani kwamba ninashiriki mwili wa Kristo kwa sababu ni uzima wa ulimwengu. Usihoji sana, fanya hivyo kwanza. Kwa nini hauhoji matokeo? Unapenda kuhoji process. Na Wakristo wengi tunafeli hapo, tunapenda sana kuhoji mchakato, lakini akishatokea, wote tembea na Yesu. Tembea na Yesu, amen. Sasa mchakato kila mmoja anahoji sana. Mfalme mmoja yule alitaka kuponywa ukoma, I don't remember the name was Haman.
Alihoji mchakato kwelikweli. Yaani imagine kamanda mkubwa kama yule afu uambiwe kuanzia sasa utaenda mto Jangwani pale, utakuwa unajitosa pale mara 7. Yaani akamwambia umekosa mito yote, umekosa hata mto Ruvu ambao kidogo una hadhi ya mimi, unanituma Jangwani kweli? Alianza kuhoji tangu anapewa maelekezo. Alipofika ya 4 akahoji sana. Kwani lazima nimalize zote? Mjakazi akamwambia wewe Tito, kwani ni shilingi ngapi? Maliza tu baba. Ngoja alivyopona akarudi na magold na makila kitu. Hahoji mchakato wa kutoa gold, anahoji mchakato wa kujitosa kwenye tope. Here again, ukishashika ukatamka ulichokiamini, shiriki, unashiriki uzima wa ulimwengu. Sema amen. Unashiriki uhai wa mambo ambayo yamekufa ndani ya maisha. Unashiriki damu iliyobeba agano, damu ya agano. Na ukisoma kina mchungaji Petro alipokuwa akishirikisha, alikuwa anasema kabisa damu ya agano jipya. Alikuwa anaongezea hilo neno. Na nimalizie hapa kisha nimalize kipengele cha mwisho. Mstari wa 52. Nisome mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hamna uzima ndani yenu. Wow. Na ni kwa njia ya imani. It's very interesting. Hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mwili wangu ni chakula cha kweli, cha kweli, cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Leo wakati tuko pale ofisini na baba askofu, kuna sentensi moja aliniambia, mimi nimeuchukua ule msemo tu na nitaendelea kuusema mahali kwingi. Alisema Mungu hana kweli nusu, yani kweli ya Mungu haiko nusu. It makes sense, eh? Yani Mungu hawezi kuwa na kweli alafu ina hang. Yani hana kweli nusu jamani. Kwa hiyo mwili wake Yesu Kristo ni chakula cha kweli. Mimi najua haya maandiko na hii mihubiri hii, sijui haya mahubiri, these preachings si common kwetu, na mimi nashindilia hivyo hivyo na sitaki nielezee sana, nataka upractice. Siku moja mtoto wangu alipata maumivu ya tumbo makali sana, Mikael. Na mimi kama daktari nilivyoangalia hivi nilijua kabisa hapa kuna mawili. Kama sio appendix basi inawezekana utumbo ukawa umejikunja kabisa. Kwa hiyo mbele yangu nilikuwa simwambii Minza, lakini mimi nilikuwa ninajua kabisa hapa nina emergency operation. Sasa nikiwa nimekaa, unajua haya mambo bwana, mambo ya Mungu yakikutokea kwa jinsi ya field yako utafeli tu, kwa sababu utakuwa unaona picha halisi ya vitu vinavyokwenda. Mwenzangu ambaye yeye sio dokta wala sio nesi akaniambia, sasa Baba Mika, kabla tujaenda hospitali, hebu tumshirikishe huyu mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Nikamwambia yes, great, mshirikishe. Akaenda huko akakaa na Mika, akamuongoza maombi aliyojua yeye, kumaliza akampa mwili, akampa na damu. Wakati niko kwenye gari nakimbia saa 7 usiku niwahi hospitali, nikaanza kuona mtoto ameamka anakaa, anasema baba tumbo limepungua. Sema okay, lakini hospitali tunaenda. Kwa sababu mimi ninajua, yani ninajua intestine strangulation ni nini na ina tabia zipi. Nikamwambia yani hospitali tunaenda hata kama inapungua. Tukafika hospitali pale, nimemuona tu general doctor, nikamwambia general doctor, sikiliza, mimi ni medical personnel, wewe piga simu kwa surgeon wako wakati unaendelea na vipimo vyako vya awali, andaa theater, it is an emergency. Mtoto wangu I think an intestine strangulation. Anasema ah, okay, let me see. Mtoto akibonyezwa tumbo hivi, anabonyezwa mpaka tumbo linakaribia kushikana na mbavu, hali anacheka. Nikamwambia hapana bwana, kamfanyieni ultrasound. Akasema haina shida, as you say. Wakafanya ultrasound, hakuna cha utumbo kujikunja, hakuna cha appendix. Nikamwambia wewe mtoto wako atakuwa na minyoo, na minyoo ilikuwa inakula chakula usiku, ndio maana alikuwa analia, kampe dawa za minyoo asubuhi. Nikiwa ninarudi ndio nikakumbuka maana ya kile chakula cha Bwana alicholishwa Mika.
Sasa wapendwa, don't make that as a joke. Mimi nikisema ni uzima, I mean it. I truly mean it kwa sababu I've seen it. Na hii wala haushirikishwi kwa sababu fulani fulani, unashirikishwa kwa sababu fanyeni hivi kila mlapo. Kwa ni uzima, ni uhai. Siwezi kuwa na lugha nzuri ya kuongea zaidi ya kuambia hivyo. Ni uzima, ni uhai. Ndani yako ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26, 27, 28, sio sehemu yangu, lakini nataka kuambia tu Mungu alivyomuumba mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza alimuumba kwa jinsi ya rohoni, kwa sura na mfano wake. Si ndio? Kimoja ambacho Mungu alikifanya kwa mwanadamu wakati anamuumba, alimwekea character, tabia ya uungu, ili aweze kufanya kuoperate, kufanya kazi ya kucontrol, kutawala viumbe vyote duniani kwa jinsi ambavyo Mungu angefanya. Na ndio maana soon baada ya Mungu kumaliza kumuumba mwanaume na mwanamke katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 unasoma unasema tu akawabarikia akasema. Na baraka tano alizitoa pale: zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkatawale. Hivyo vitu wewe umekaa hapo unanena kwa lugha, hujanena kwa lugha, unashake well before. Kuna wale wa Kristo kama dawa za kikohozi, tikisa vizuri kabla ya kutumia. Wakati wa matatizo ndio anaomba sana, anasifu sana, anaabudu sana, akisha matatizo yake akipona anakaa hapo, dawa chini maji juu. Hata wewe ungekuwa ni huyo Mkristo wa shake well before use kama dawa ya kikohozi, ndani yako hiyo baraka ipo. Inahitaji activation. Sasa uzima wake unahitaji matendo ya imani ambayo yote tunafundishwa na watumishi wa Mungu, kuomba, kusoma neno. Tendo mojawapo ni ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana. Lina activate yale mambo matano kufanya kazi. Kwa hiyo mimi usije ukaanza kunilaumu sana hapa, wewe unajua mimi mbona mambo yangu hayaendi. Kwanza kipo ndani yako, kwa sababu baraka ya ongezeko ipo. Mungu ambaye ni mtoshelevu amekupa na baraka ya ongezeko. Kwa hiyo wewe tosheka wakati vinaongezeka. Kanuni ya rohoni ni tofauti na ya mwilini. Ya mwilini nasema ukitosheka una relax. Ya rohoni nasema ukitosheka baraka ya ongezeko inaendelea kufanya kazi, inakuwa activated. Moja ya tendo la rohoni ni kushiriki mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Ndugu zangu wa Kristo, yako mambo mengi ningeweza kusema, lakini naomba nishiriki na nyinyi kwa kifupi kanuni 4 ambazo ni za msingi katika kushiriki meza ya Bwana. Kanuni ya kwanza, ziko kanuni nyingi na walimu wengi wamefundisha, lakini mimi nitaongea 4 ambazo ni basic, ni za msingi. Kanuni ya kwanza, unaposhiriki meza ya Bwana, shiriki kwa njia ya imani. Usishiriki kwa njia ya akili zako. Shiriki kwa njia ya imani. Ona damu ya Yesu badala ya juisi iliyopo kwenye kile kikapu. Ni kwa njia ya imani na matendo haya ni kwa jinsi ya rohoni. Huwa napenda kuwaambia watu, Yesu angekuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya vile alivyofanya, angewaambia tu fungeni macho, kuanzia sasa mmeshakula mwili na damu, fungueni macho, na ingekuwa imekuwa. Lakini alitutaka tufanye. Kwenye kanuni za Mungu nyingi sana kuna maeneo anatutaka sisi tufanye, alafu na yeye anafanya. Kusoma Biblia, promises nyingi sana za Mungu zinaanza na upande ambao unatakiwa kuwajibika, alafu yeye anakuja ku accomplish, anakuja kukamilisha pale mahali unawajibika. Hata ungesoma Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Kabla ya kuto kupungukiwa na kitu, ni lazima Bwana awe amechunga kila kitu. Ni wajibu wako kuhakikisha anachunga kwanza, alafu akishachunga vyote hutapungukiwa na kitu, kwa sababu utakuwa unajua nilichopewa hiki kinanitosha, si nimepewa na mchungaji. Hakitakushake, hakitakutikisa. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni kushiriki kwa imani, na maandiko yote tuliyosoma huku nyuma unaona kabisa anaongea kuhusu swala la imani, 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 imani. Aaminie, aaminie, ukiamini, aaminie. Imekaziwa sana katika hii mistari tuliokuwa tunaisoma hapa, na nikupe nafasi ukaisome tena upya, uiangalie, utaona kitu hicho hicho.
Imani kwamba nikishiriki afya yangu itakamilishwa. Nikishiriki yanayopaswa kukamilishwa kupitia mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo yatakamilika. Kumbuka, damu ya Yesu inafanya kazi ya kuweka agano kati ya wewe na Kristo. Kwanza kwa ajili ya wokovu wako, lakini agano juu ya baraka za Kristo kwenye maisha yako ya kila siku. Katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza. Utabarikiwa uingiapo, utakabarikiwa utokapo. Utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Ukishiriki kwa agano, kwa wale wanasheria wanaweza kunisaidia, agano ni zaidi ya mkataba. Yaani mkataba una nguvu, lakini agano, kama ningekuwa naongea Kiingereza kizuri ningesema lina nguvu west. Ni zaidi ya nguvu. Yaani lenyewe linakuwa ni amina. Jamani wa Kristo, unajua tunaposema amina maana yake na iwe hivyo. Halina tena kukaa jopo kujadili. Mkataba mnaweza mkakaa jopo mkajadili. Agano hakuna jopo. Ukishasema amina, ndio maana Israeli Mungu alipokuwa akiongea anasema na iwe amina. Mpaka kesho hajawahi kubadilika, tunasoma na sisi. Kwa hiyo shiriki kwa njia ya imani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, shiriki chakula cha Bwana na mwili wa Kristo kama agano jipya kutoka mbinguni. Shiriki chakula cha Kristo na mwili wa Kristo kama agano jipya kutoka mbinguni. Kila siku utakapokuwa unafanya ibada ya usharika, kushiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo, usishiriki kama nilivyoshiriki. Usifanye kama nilivyofanya. Kwenye ibada hii usiseme huwa wanafanyaga. No. Huwa inakuwaga hivi. No. Shiriki kama agano jipya. Jipya. Sema amen. Kwa hiyo leo nakutaka uwe Mkristo ambaye you see, unajiona wewe mwenyewe kwamba sasa leo ninakuja kama ninaenda kuweka agano jipya na Kristo kuhusu hayo utakayoyasema, kwa sababu unachokula ni uhai, ni uzima wa ulimwengu, na kinakuwezesha wewe kupata na uzima wa milele. Kina kila kitu ambacho unahitaji, kwa sababu ni Kristo mwenyewe. Sikiliza, mimi kama daktari huwa nafahamu damu imebeba kitu kinaitwa DNA, ni chembe chembe fulani zinaitwa DNA. Ili tuweze kujua kwamba huyu ni mtoto wa Deo Lubala, cha kwanza sisi madaktari tutaprove kwa kupima DNA na kuangalia chembe chembe za damu zilizopo tujue. Lakini kama daktari nafahamu damu imebeba kitu kinaitwa oxygen, hiyo unayopumua. Hiyo unayopumua wewe kutoka nje, sema navuta hewa. Hewa inaenda kwenye mapafu, inafanyiwa uchujwaji, inawekwa vizuri kwa oxygen, inapelekwa kwenye chembe hai nyekundu za damu. Kuna sehemu maalumu inachukua hiyo, inapeleka kwenda kufanyisha kazi za moyo, za brain. Na watu wengi sana mnadhani mtu anapokufa moyo unasimama. Hatua ya mwisho wa mtu kufa ni ubongo. Mwambie hiyo nayo ni injili jirani yako. Kwa hiyo unaposhiriki damu ya Yesu unashiriki sitaki kusema neno DNA, nataka niseme neno ambalo yani you get connected to where you belong in reality. Unapelekwa kuwa pale unapopaswa kuwa kwa uhalisia. Mimi nimeoa Wasukuma. Sasa hapa baba askofu ni Msukuma. Kwa hiyo Wasukuma ukiwapa ugali mlaini watakusema hapo hapo, wala hawakusubirii. Wape ule ugali wao ule ambao wenyewe bapecha bayo wakishujaa, unaona wenyewe wanaojua. Yaani wanajiona anakula ugali mgumu Dar es Salaam, lakini anajiona kama anakula ugali mgumu Magu.
Anaona kabisa yani umenirudisha nyumbani. Tunaposhiriki tunakuwa tumerejezwa katika communion, umoja na Kristo, katika mazingira ya kuwa na Kristo nyumbani kwa Baba yetu. Tunapata ile hati ya kuwa sisi ni watoto. Hata wakipima wanakuta DNA hizi ni za Kristo Yesu. Mimi nataka ukishiriki upate hiyo picha hiyo. Ukianza kupata picha za hivyo, my friend, next month ukija hapa utasema Holy Communion sio kitu ya kujia tu unachukua ili uwai nyumbani. Asubuhi tulikuwa tunashiriki hapa, Pastor Moses alifundisha neno fupi sana lakini lilikuwa very strong. Sitaki kuwasema wenzangu, lakini mimi nilienda kushiriki sawa sawa na alichokisoma. Sasa mimi huwa mambo mengi si hoji hoji yani. Nikiona sielewi nabeba kama lilivyo, natekeleza kwanza. Kwani nakufa? Kwani kutekeleza ni shilingi ngapi jamani? Haikugharimu, inakugharimu tu nguvu ya kusimama na kwenda kushiriki. Ukifanya kwa jinsi ya rohoni utapata matokeo. Kwa sababu gani nilifanya hivyo? Kwa sababu lile neno ninaposhiriki ninapata ile hati ya kucommune. Unajua neno la Mungu, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo neno, katika huyo kila kitu kilifanyika. Ndio Yesu mwenyewe unapojiabide, unapojishikamanisha, ukaweka msumari wa agano, kap, uko rohoni inapigwa tiki. Naongea na Mkristo hapa. Amen. Kanuni ya ngapi nimesoma? Nilikuwa ya pili. Ya tatu. Hakikisha unaposhiriki unapata wakati wa kusema na Mungu. Hakikisha unaposhiriki unapata wakati wa kusema na Mungu. Kwa nini ninasema upate wakati wa kusema na Mungu? Kwa sababu unachoshiriki ni agano. Nimekwambia agano ni zaidi ya mkataba. Sijawahi kuona mkataba ambao watu hawakai wakaongea. Lazima muongee. Ninaona lawyers wapo hapa wananisaidia. Una negotiate kwanza kwamba hiki ulichokiandika ndicho kinaendana na mimi, ndivyo kilivyo. Pata muda wa kusema na Mungu juu ya hayo mambo yako. Alafu weka agano na Mungu wako. Amen. Amen. Lakini kitu kingine cha msingi na cha mwisho cha nne, hakikisha unaposhiriki unavigeuza vile vitu, jicho lako la imani lisiyumbishwe. Yaani kama imani ilivyokuambia kwamba pale unashiriki mwili wa Kristo, hakikisha kwenye akili yako umeona hivyo. Usigeuzwe ufahamu wako wakati wa kushiriki, kwa sababu imani ina tabia ya kuwa compromised sana na adui mmoja anayeitwa ufahamu. Ina tabia ya kuchanganywa sana na adui anayeitwa ufahamu. Yaani unaposhika tu hivi akili inaanza kuambia wewe kimkate chenyewe iko si ukile tu chap chap. Unasali nini wewe? Mambo mengine utafanya baadaye. Maliza hapo. Take your time. Amen. Mimi huwa ninaangalia sana, ukiangalia kwenye television utaona Mheshimiwa Rais anapokwenda mahali. Kwanza watu masaa mawili kabla wanamsubiria Mheshimiwa Rais. Wanaimba, wanacheza, wanafanya kila kitu. Mheshimiwa Rais anapoingia hapa, hamtakaa mpaka yeye awe ameridhika kwamba mkae. Na bado hamtakaa mpaka yeye mwenyewe akae. Hata kama una haraka kiasi gani, rafiki yangu, hutakaa mpaka akae. Na kuna wakati ukifika hapa mtaambiwa hamna kuingia, hamna kutoka mpaka Mheshimiwa Rais aje, alafu akae. Alafu kuna muda wa kusubiria ambao utaruhusiwa kutoka. Sembuse mfalme wa wafalme. Kupata muda, don't rush. Hakikisha mind yako haigeuzwi kuona tofauti. Focus. Amen.
Ninataka kuambia hivyo kwa sababu mwili wa Kristo, ukisoma kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 17, utaona pale mwilini mwangu nimezibeba chapa zake Yesu Kristo. Huu mwili mimi huwa napenda kuuona kama mwili wa Yesu Kristo upo msalabani. Una chapa ya taji ya miba kichwani. Damu ya Yesu ilibidi imwagike kwenye kichwa ili usisingizie kwamba damu haiwezi kuokoa na kukomboa ubongo. Inafanya. Tena inafanya 10 times better. Ilibidi ziwepo alama mkono wa kushoto na wa kulia zenye kumwaga damu ili usije ukasema kazi za mikono yangu haziwezi kushughulikiwa kwa kupitia kazi ya msalaba kwa damu ya Yesu Kristo. Inafanya. Huo ni mwili unabeba. Mamlaka inafanya. Baraka kupokea inafanya. Ilibidi itokee na kwenye miguu ili usije ukasema hatua za miguu yetu Bwana sisi kwa kweli kidogo inakuwa ni ngumu sana kutransfer blood kutoka kwenye head mpaka kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye miguu ni mbali sana. Na pale ipo. Kwa hiyo hatua zako za maisha zinaongozwa na Bwana na zina ulinzi wa damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ilitoka kwenye miguu. Ili usije ukasema nabahatisha maisha nitapotea, ilitoka kwenye miguu kuweka ulinzi. Kwa unapokula mwili unakula chapa zake Yesu Kristo. Unakula kitu kikubwa sana, lakini ni kwa njia ya imani. Yesu yeye aliishia tu fanyeni hivi kila mlapo au mnywapo, na akasema huu ni mwili wangu. Likewise, damu ni agano kati yetu sisi na yeye, uhai ndani yetu na maisha yetu na vitu vyetu na mambo yetu, uzima, ushindi tumeupata kwa sababu damu ilimwagika, wokovu wetu. Na chochote ambacho utakisema maadam kinaendana na kazi ya msalaba, Bwana alimaliza yote. Kazi ya msalaba ilikuwa ni kubwa, wala usisingizie kwamba kazi ya msalaba haiwezi kufanya kazi usiku. Ilibidi mchana ugeuzwe kuwa giza saa 9, ili watu wakisema tunaomba usiku, kazi ya msalaba inafanya kazi na usiku. Yale yakuwa maigizo. Ndio maana ilibidi msalaba ukae pembe nne, ili usiseme nikikaa kusini haifanyi vizuri kama kaskazini. Inafanya kote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Sijui kama naongea na Mkristo hapa. Kwa tunaposhiriki tunaishiriki kazi ya msalaba kikamilifu. Sasa leo ninatamani tuanze ushirika huu, lakini nitapenda nisome andiko moja ambalo wote tutalikazia kwenye kuomba. Utaomba mambo yako mengi, lakini hili moja nakupa kama mtaji. Linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. As I end up. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. 1, 2, 3. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wa kuongozwa pamoja nao. Turudie tena, 1, 2, 3. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Wow. So utaenda leo ukishiriki, mimi nikupe ka ushauri kadogo. Shiriki kwenye mkataba huu, malango yangu yawe wazi daima, ili utajiri uletwe uingie kwangu. Imesema hapa, wala sio mimi, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Sijasema usifanye kazi. Mimi nimesema ukishiriki, weka agano hilo, Kwamba malango yangu mimi ya maisha yangu yawe wazi daima mchana na usiku, ili watu wapate kuleta utajiri kwangu wa mataifa na mengine mengi utakayoyaomba. Hiki kiwe kimojawapo. Na tunapofanya hivi, Mungu atatuwezesha.